Bado tukiendelea mtazamaji, kaunti ya Migori kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, shirika la Amref na wakfu wa Safaricom umezindua kampeni ya matibabu ya tatizo la fistula. Mpango huo uliong'oa nanga majuma kadhaa yaliyopita umevutia wanawake wengi kutoka maeneo ya kaunti ya Migori na hasa Siaya, na unalenga kutoa matibabu bila malipo na hamasa kuhusu tatizo la fistula kama njia moja ya kukabiliana nao kikamilifu. Hatua hiyo imejiri wakati ambapo zaidi ya wanawake 120,000 nchini huathirika na fistula pamoja na matatizo mengine ya uzazi kila mwaka.
It is estimated that about 120,000 women are currently living with fistula, with approximately 3,000 new cases emerging each year. These are not just numbers. They represent lives disrupted, dreams deferred, dignity denied. We must do something about fistula. We are here to confront the silent crisis of fistula, a condition that is both preventable and treatable, yet continues to rob women of their dignity.
We also invite the private sector partners to follow the example of M-Pesa Foundation, whose leadership, as you can see, by the end of this program will have helped more than 3,000 women.
Baadhi ya maseneta wa chama